Oye! Mwenyekiti wangu wa chama, ninakukabidhi taarifa hii ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoandaliwa hivi: taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Majengo kwa mwaka 21 mpaka 23, yaani kwa miaka miwili ambayo tupo madarakani. Mimi taarifa hii imesheheni hapa kichwani, kwa hiyo ninamkabidhi mwenyekiti wangu, naomba kukukabidhi. Asante sana mwenyekiti. Ndugu zangu, kwenye kata ya Majengo peke yake nimepokea bilioni 4.072 kata ya Majengo peke yake, na ninategemea kupokea bilioni 10, lakini ambazo zimefika ni bilioni 4.72. Nimesema tunaongea kwa data, hawa ndugu zetu wanaongea bla bla, wanaongea maneno. Mimi nimekuja kwa data na hizi naenda kukufafanulia moja baada ya nyingine, na ndiyo shughuli iliyotuleta hapa Majengo ye. Ndugu zangu, kwenye sekondari tumepokea milioni 295.9 kwa mchanganuo ufuatao. Tuliletewa milioni 30 kwa ajili ya chumba kimoja cha maabara, tukajenga kwa nguvu za wananchi, wakatuongeza tena milioni 25. Wametuletea milioni 180 kwa ajili ya madarasa 9, kila darasa linajengwa kwa milioni 20. 9 mara 20 unaikuta milioni 180. Halmashauri kwa mapato ya ndani imetuletea milioni 25 kwa ajili ya kukamilisha jengo lililojengwa na wananchi, halmashauri ikaja kulimalizia kwa milioni 25. Tumejengewa matundu 20 ya vyoo kwa milioni 22, kwa maana ya kwamba kila tundu linajengwa kwa milioni 1 na laki 1. Upande wa sekondari ndiyo hiyo fedha tumeletewa milioni 259.9. Kama muna kalamu, kaeni muendelee kuzijumlisha. Ndugu zangu, upande wa elimu ya msingi tumeletewa milioni 159. Shule ya msingi Uhuru tumeletewa milioni 37.5 kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa na kumalizia madarasa. Shule ya msingi iko hapo chini, tunaenda kupokea watoto mwezi wa 7 mwakani. Tunaishukuru sana halmashauri imetoa fedha za mapato ya ndani milioni 37.9. Tumekamilisha madarasa mawili na madarasa matano bado hatujakamilisha. Mwezi wa 7 tunaenda kupokea watoto wa darasa la kwanza na darasa la pili waliokuwa wanavuka huku ng'ambo kwa ajili ya kufuata huduma ya shule, ili kupunguza adha ya kugongwa na magari. Watoto wale tunaenda kuwatoa shule zote zilizopo hapa ili waanze kusoma hapa shule ya Samia. Tumepokea milioni 737.9. Na shule ya msingi Majengo tumepokea milioni 42. Hapa serikali kuu imetuletea milioni 20, lakini halmashauri imeleta milioni 39. Mnajua kwa nini ninatenganisha fedha za serikali kuu na fedha za halmashauri? Nipo kujibu hoja ya hawa ndugu zetu wanaopanda kwenye majukwaa, wanasema mnakusanya bilioni 13. Je, zinafanya kazi gani za maendeleo? Mimi nataka mjue halmashauri yenu kwenye kata yenu ya Majengo imetoa shilingi ngapi na zimefanya kazi gani, na kata zingine tunaendelea hivyo hivyo hapo mbele. Na tukifika mwishoni, nimeainisha halmashauri kwa vyanzo vya mapato ya ndani kwenye kata ya Majengo imeleta kiasi gani. Tunakuja kwenye maji, ndugu zangu, kwenye maji tumepokea milioni 649. Kuna tanki kubwa linajengwa pale shule ya msingi Uhuru, kuna kisima kilichimbwa pale. Lengo la kisima kile ni kwa ajili ya kusambaza maji kwenye mtaa wa Majengo Mapya na mitaa miwili kwenye kata ya Chipaka, kwa maana ya Nyerere na Msongwa. Nimewaambia Utaratibu wa kwenda kujua ukweli na kufuata data pale halmashauri ili kuangalia hasadi ya mambo ambayo halmashauri imeyafanya. Lakini nani anaweza kufanya haya mambo? Hawa watu hawawezi, ni watu wa kupiga kelele, wanapanda kwenye majukwaa, hawasemi walichokifanya, wanakuja kusema oh, fedha zimeibiwa, oh, sijui stendi. Hawana hoja. Yale tuliyoyasema wao ndo wanafuatisha nyuma, kwa sababu wanayaangalia kwenye klipu. Ndugu zangu, milioni 625 ndio zimefanya kujenga tenki kule juu na kusambaza maji kwenye mtaa wa Majengo Mapya. Lakini tumepata milioni 10.8 kwa ajili ya kusambaza maji mtaa huo hapo ng'ambo wa Majengo C na mtaa wa Majengo B, na tayari wamechimbia mitaro yenye urefu wa mita 750. Na kwenye bajeti hii tumepanga tutaweka vituo vitatu vya kuchotea maji wananchi ambao hawana uwezo. Majengo B na Majengo C tunaenda kuweka vituo vitatu, na watu wengine tunashauriwa kwa kuwa maji mabomba yamepita yamekata makona huko majumbani kwenu, kwa wale watu wenye uwezo tunawaombeni tuingize maji, na gharama za maji ni bei ndogo kweli kweli. Kwa hiyo nimewaambieni kwenye kata ya Majengo peke yake tumeletewa bilioni 649 za maji. Upande wa masoko tunayoyajenga hakuna asiyejua. Majengo ndiyo yenye masoko mengi kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Tunalo soko hili hapa la Majengo, tunalo soko pale juu la Komesa, tunalo soko pale juu la Mazao. Kwa jumla ya masoko, fedha ambazo tumezipokea ni bilioni 2 na milioni 664. Bilioni 2 na milioni 664 kwa mchanganuo ufuatao. Soko la Machinga, soko la Majengo hili amewaambia mwenyekiti wa halmashauri, juzi tumesaini mkataba wa bilioni 1 na milioni 900 kwa ufadhili wa Komesa. Bilioni 1 na milioni 900 ufadhili wa Komesa. Soko la Machinga zimekuja milioni 411, milioni 383 tayari zimeshatumika na milioni 20 zimetoka halmashauri ya mji wa Tunduma kwa ajili ya kuchimba kisima. Na kazi ile pale juu, ndugu zangu, imekamilika kwa 98%, bado 2% tu ili ikamilike tukabidhiwe halmashauri. Mlisikia kelele zilizojitokeza pale, mlijisikia walioibua kwamba pale hapako vizuri ni baraza hili la madiwani. Wameibua. Mlimsikia mama mwandishi kwenye baraza, imetoka kwenye klipu, anasema haka kajengo kamlinzi kweli ndio milioni 10. Hata waziri mkuu kwenye klipu naye alisema hawa jamaa wanaodandia gari kwa mbele nao wameiga, ndio wameibuka nako, wanasema kama hoja. Je, hamuoni? Je, hamuoni kwamba baraza hili linafanya kazi? Ni madiwani hawa waliibua hoja, alafu hawa jamaa wanadandia gari kwa mbele. Soko la Mataifa zilikwenda milioni 205 kwa ajili ya kujenga ile barabara ya mzunguko ya kupitisha magari yanavyoenda kupima mzani. Nyinyi mnaenda pale mmeshaona tunavyojenga ile barabara, ilibaki chenji milioni 26. Halmashauri tukasema soko lile linatuingizia fedha, tukaongeza milioni 50. Ukijumlisha na ile milioni 26 unakuta milioni 76. Hizo milioni 76 ndugu zangu zinaendelea kupiga kazi pale kwa ajili ya kumimina lile eneo la kupakilia. Barabara ya mzunguko tayari ilifanyika. Na kwenye bajeti ya 23/24 kupitia madiwani hawa zimetengwa milioni 100 kwa ajili ya kuendelea na ukarabati kwenye lile soko lenu. Hapa utakuta karibu milioni 400 zimeletwa na halmashauri na bilioni 2.2 serikali kuu, yaani kwenye mambo ya masoko yote. Ndugu zangu, upande wa barabara, ndugu zangu, Majengo tumepokea milioni 305.7 kwa mchanganuo ufuatao. Barabara ya Jackson Boda yenye urefu wa 0.379 imetengenezwa kwa milioni 20.5. Barabara ya Jackson Boda ni ile barabara inayoingia pale Roma hospitali. Barabara ya Majengo A, majengo mapya yenye urefu wa 0.379 imejengwa kwa milioni 140. Nayo ni barabara ile inayotoka kwa Kayuni kwenda mpaka kule ng'ambo mpakani na Zambia. Barabara tuliyoipa jina la Kayuni lenye urefu wa 0.44 kilomita imejengwa kwa milioni 16.9. Barabara ile ni barabara ya mwisho wa Roma. Ukimaliza Roma, ile barabara inayokwenda mpaka pale mwisho. Barabara ya Last Church yenye urefu wa kilomita 0.7 hiyo hapo chini imejengwa kwa bilioni 9.8. Mmeiona imejengwa, imewekwa changarawe, imewekwa mifereji. Nyinyi zote hizo ninazozisema nataka muwe mnapita kesho ili muwe mnakwenda kuziangalia. Barabara ya Rubini yenye urefu wa kilomita 3.7 imejengwa kwa milioni 108, ndugu zangu. Barabara ya TTCL Chanya mpaka CCM hiyo iliyo kwa lami imejengwa kwa milioni 115. Barabara ya Majengo A mpakani iliyopita huko chini mpaka imetokezea pale Black, Majengo A mpakani yenye urefu wa kilomita 0.7 imejengwa kwa milioni 27. Barabara ya CCM kutokea hapa mpaka pale chini shule ya msingi Majengo imejengwa kwa milioni 20.3. Ndugu zangu, amesema mwenyekiti wa halmashauri, kwenye vyanzo vya ndani na mapato ya ndani halmashauri imetenga milioni 778 kwa ajili ya kujenga barabara za lami zitakazozunguka hili soko lenu la Majengo. Majengo oye! Halmashauri ya Tunduma chini ya Mlimba oye! Sasa nilitaka niwafafanulie, hawa wanakuja wanapiga kelele, ndugu zangu, hawa wanakuja wanapiga kelele, wanasema wao walikuwa wanakusanya bilioni 5, walifanya kazi. Wakija kwenye majukwaa waulizeni, tuambieni, tuliwapa miaka 5, nyinyi mlifanya kazi gani? Mimi nimepanda hapa, ninawaambia, mimi na baraza hili, mimi na Rais Samia Suluhu Hassan, mimi na mbunge wangu Silinde, tumekaa miaka 2, tumefanya mambo makubwa. Halmashauri ya mji wa Tunduma tunakusanya bilioni 13 ili zije zisaidie kuleta maendeleo kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Wao kama hela hizi hazijafanya kazi. Sasa nataka niwaambie, kwenye kata yangu ya Majengo nimepata bilioni 1.042 kutoka kwenye vyanzo vya ndani kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye mji wangu wa Tunduma. Peke yake bilioni 1 na mapointi tunakata 10. Tumetengeneza mipango, tumebaki na miaka 2 madarakani. Tunaamini naweza ikatosha au isitoshe, lakini tumekuja na mipango ambayo tutakwenda nayo kwa wananchi wetu. Mpango wa kwanza na ndoto tulionayo, tuna shule za msingi 2. Kama ilivyoanza na dhana ya ndoto yangu ni kwamba kila shule ya msingi inatakiwa tujenge sekondari. Ndoto tulionayo, tuombeeni tuwepo, tuombeeni tuendelee kufanya kazi. Ndoto tulionayo kwenye shule ya Mama Samia, tunategemea kujenga shule ya sekondari. Eneo lipo la kutosha pale watakapohamia wafanyabiashara wa Majengo, wanavyosubiri soko lao lijengwe, wakishaondoka kwa sababu shule inawazima, watarudi kwenye eneo lao. Ndoto nilionayo na wenye viti wangu ni kujenga shule ya sekondari. Tunaamini kila palipo na shule ya sekondari ni lazima pawe Shule ya msingi. Ndugu zangu, wazo la pili ni kujenga shule ya sekondari pale shule ya msingi Uhuru. Eneo lipo la kumwaga, eneo lipo la kutosha. Tunataka kila palipo na shule ya msingi tujenge shule ya sekondari. Kama mnavyoona, shule ya Majengo ilikuwa shule ya msingi, pembeni pana sekondari. Shule ya Samia itakuwa ya msingi, tunataka pembeni iwepo sekondari. Shule ya Uhuru pana msingi, tunataka pembeni kuwe na shule ya sekondari. Hapo vipi ndugu zangu? Ndugu zangu, ndoto hizo vipi? Ndugu zangu, nataka niwadokeze, shule yetu inaenda kusajiliwa. Tumesema itapokea watoto kuanzia mwezi wa 7, kuanzia darasa la pili mpaka darasa la kwanza. Sasa hivi wana Majengo na kamati iliyoteuliwa, nimemwona yupo mama pale, nimpongeze, wanafanya kazi nzuri. Wameanza kulisafisha eneo kwa ajili ya kupokea watoto mwezi wa 7. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, ilikuwa ni shule ya kwanza mkoa wa Songwe kupewa jina la Mama Samia Suluhu Hassan shule ya msingi. Lakini halmashauri wamekuja wametuomba, Mama Samia alishusha mzigo wa bilioni 4 kwa ajili ya kujenga shule special ya wasichana. Shule special ya wasichana imejengwa Nyamole kwa Mheshimiwa Diwani Francis Sikanyika, ililetwa bilioni 4. Ile shule imepewa jina la Dr. Samia shule ya msingi. Halmashauri wamekuja wametuomba, wamesema tunaomba hiyo shule muibadilishe jina. Tukasema kwa nini? Wakasema pesa zilizoletwa na rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan zimejenga shule likubwa la form 5 na form 6 hapo chini, ndio tunalipa jina la Mama Samia. Mimi nikaona kwa kuwa shule inakwenda kufunguliwa, sio hoja habari ya kubishana jina la shule. Nikaita wazee, nikaita na wenye viti, tulikaa kwenye ofisi ya Majengoni, tukasema jamani, sasa hii shule tuipe jina gani? Badala ya kuipa jina la Mama Samia, halmashauri wametuletea barua wanataka tuibadilishe. Tukawaza na wenye viti wenu, tukasema hii Tunduma ina wenyeji, Tunduma ina wenyeji, lakini hawa wenyeji wa Tunduma wanaenziwa vipi? Tukazunguka Tunduma yote, tukagundua hakuna wenyeji wa Tunduma walipoenziwa. Tukaenda Ndalambo, tukaona kuna shule inaitwa Chikanamlilo Secondary School. Tukasema na sisi hivi hapa hapakuwa na wazee maarufu. Tukajadiliana, tukaona chifu wa hili eneo ni Siame, lakini tukasema hapana, tusiipe jina la Siame. Nani mwingine aliyekuwepo? Wakasema Chifu Mkoma. Kwa hiyo hiyo shule tumepeleka mapendekezo, inaitwa Mkoma Primary School. Na yote hiyo ni kwa ajili ya kuwaenzi, ni kwa ajili ya kuwaheshimu, ni kwa ajili ya kuwakumbuka wananchi wa eneo la mji huu. Nao sio wengine waliotupokea sisi wote ni ndugu zetu Wanamwanga. Kwa hiyo nao watabaki na jina ambalo litakumbukwa milele na milele. Ndugu zangu, kwenye mikutano ya nje nimekuwa ninaongea mambo mengi sana. Kwenye mikutano ya nje nimekuwa ninaongea mambo mengi sana. Nikimalizaga mkutano huwa ninapenda kushare, yani kujadiliana na nyinyi au kukumbushana dunia inavyokwenda na maisha yanavyokwenda. Gaddafi alikuwa anakuolea mwanamke, huna nyumba ulikuwa unapewa matibabu bure. Wakaja watu wanaotudanganya wakasema huyu rais ni dikteta. Wananchi wa Libya wakasema kweli ni dikteta, wakaamua kumuondoa Gaddafi. Nini kilichofuata? Ninyi mnakijua. Walianza kuvuka kwenda abroad, badala ya kupanda meli wanapanda maboti. Ukija upepo mkali na dhoruba linawabiringisha wote, wanafia madarakani. Wanamtafuta Gaddafi mwingine. Gaddafi alishaondoka, haji kuonekana. Watu wakipanda kwenye majukwani, watu wazuri sana, wanaongea sana, wanaongea maneno mazuri. Kuweni makini, msije mkadanganyika. Nimewaambia kata ya Majengo peke yake inategemea.
Pointi kidogo, na tayari zimekuja bilioni 4 Majengo. Yote hayo ni maendeleo yanayoletwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa unawaza, unadanganywa. Huyu anayekwambia akija hivyo vitu hutaviona. Chama cha Mapinduzi kimeleta maendeleo makubwa. Watu wanadhani barabara ya Sumbawanga waliokuja juzi ilikuwa hivi. Hii barabara ilikuwa ni ya vumbi, leo imepigwa lami. Wazee wa zamani kama kina Pesa Mbili wanayajua haya, na sisi ni kazi yetu kutoa elimu. Siku hatutapata platform, siku hatutapata haya majukwaa ya kisiasa, mtakuja mkumbuke kwamba kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Diwani Mponzi, alisemaga haya mambo. Ndugu zangu, hata mnara wa Babeli haujawahi kujengwa kwa siku moja, ulijengwa taratibu mpaka ukaisha. Oneni Marekani na China. Marekani inamlalamikia Mchina, Mchina amedumu na chama cha Conservative. Leo Mchina anamshinda Marekani kwenye uchumi. Ni kwa sababu gani? Unapobadilisha huyu leo anakuja na mipango yake. Wengine ndio hao hawana ofisi, hawana maisha, waje wakupige wewe, wajenge ofisi, waje wafahamiane na nchi jirani ili wapate mikopo. Unakuwa tayari umeshachelewa. Ndugu zangu, baraza hili linafanya kazi kubwa, baraza hili linawatetea, baraza hili linawasimamia. Nimewapa mchanganuo. Ndugu zangu, asanteni sana. Nimezungumza kwa muda mrefu, nimetoa ufafanuzi wa kila jambo. Mwenye kuelewa ninaamini ameelewa, mwenye